Nini huko nyumbani?
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo huu salama salmin. Hakuna injury yoyote kwenye kikosi chetu. Tunawapongeza Tanzania Prisons wamepata ushindi kwenye mchezo wa leo. Football sisi tumekubali matokeo, hatuna shida. Na umeona kwamba mechi zetu ambazo zilikuwa karibu karibu hatuna kumlaumu mtu wa kumlaumu, tutazingatia ratiba kama ilivyopangwa. Wenzetu wamekuja vizuri, wamekuja wameitumia energy ambayo waliitunza kwa muda mrefu bila kucheza mchezo wote. Kwa hiyo hiki pia hakitukatishi tamaa, tuko tayari kwa ajili ya mchezo ambao unafuata dhidi ya JKT Tanzania.
Ni kama hadhi ya dabi imepotea kwa kiwango chake baada ya kucheza mkiwa ugenini.
Ya, hadhi ya dabi haijapotea. Hii imekuwa Mbeya dabi nda. Hakuna shida yoyote, ila kilichotokea ni matokeo ya mpira wa miguu.
Mmehamia katika kiwanja cha KMC, mashabiki ambao wanapata nafasi ya kuiona timu, unawaambia nini baada ya kupoteza mchezo huu, hasa hasa mashabiki ambao wamesafiri kutoka mkoani Mbeya mpaka kuja?
Ya, na kwanza ni wape pole kwa sababu walikuja hawakutarajia matokeo haya. Naamini wameumia kama vile ambavyo nimeumia mimi. Nawapa pole, nawaambia kwamba tutakwenda kufanya kazi changamoto ambazo zimejitokeza kwenye mchezo wa leo. Mwalimu Malale 50 na wasaidizi wake watakwenda kwa mambo mazuri na matokeo mazuri kwenye michezo ambayo inafuata. Tutakwenda kuwafuta machozi kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya JKT Tanzania na kujiweka imara zaidi.
Mnaenda kucheza na JKT Tanzania ambao ni bora sana wakiwa nyumbani hata wakiwa pia ugenini.
JKT
Pengine maandalizi yapoje, lakini pia kwa wachezaji namna ambavyo wanajua kabisa wamepoteza mchezo wa leo wanawacheza JKT, lakini pia angalizo ni lipi?
Sisi tumecheza mara nyingi, tuna timu zilizo bora, tena bora zaidi ya JKT. Tunatarajia kwenda kucheza mchezo mzuri wa ushindani na ambao tunakupelekea sisi kupata ushindi wa pointi 3 muhimu katika mchezo huo, kwa sababu sisi kwetu pointi 3 ni muhimu kuliko kwa mtu yoyote mwingine.
Mpo kileleni na hamtambi.
Ogopa sana mtu ambaye anafukuza mwizi kimya kimya. Ogopa sana, ogopa sana. Naambia tu Masau Bwire ajitahidi, apambane, atafute kitu kinaitwa kivazi cha punda. Avae kivazi cha punda, maana mzigo huu unaokuja ni mzito. Hii sawa sawa mmekaa maskani alafu akatokea mtukutu mmoja akarusha jiwe kwenye mzinga wa nyuki. Balaa lake
Kwa kitabu cha kizalendo kinaenda kugeuka.
atakuja kuisoma hapa KMC.
Bwana, shukrani.
Shukrani.
Bwana poa.